Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika Maonesho ya Kimataifa ya Kilimo Nanenane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia. Asante kwa kuendelea kutufuata, na kikubwa ni kwamba hii leo tuko katika banda hili la Wizara ya Fedha na tutajikita katika idara ya Mhasibu Mkuu wa Serikali. Wao wana jambo lao na ujumbe muhimu kwako wewe mwananchi unayefuatilia vipindi hivi maalum vya Nane Nane.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina mimi naitwa CPA Gillian Makule, ni mhasibu mkuu, idara ya mhasibu mkuu wa serikali, kitengo cha usimamizi wa fedha, eneo la mapato. Kama idara ndani ya Wizara ya Fedha, sisi tunashughulika na mambo mengi mengi kama Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha mtakumbuka kwamba pia kwamba ni ndio wasimamizi wa utekelezaji wa bajeti ya nchi, lakini pia katika kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa bajeti ya nchi, najua kwamba bajeti ya nchi inagusa maeneo mengi na hakuna namna ambavyo inaweza kuleta ufanisi uliokusudiwa kama mapato hayatakusanywa, na wakati huo pia fedha ziwafikie wananchi na kwa namna ambayo ni sahihi na kwa wakati. Najua kwamba katika maonesho ya mwaka huu, maonesho ya Nane Nane yamebeba kauli mbiu inayosema kwamba vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Najua kwamba ndio chakula kinazalishwa na kinazalishwa kwa njia ya kulima, na tunajua kwamba nguvu kazi kubwa iko kwa vijana ambao ndio wenye nguvu, lakini pia na wanawake. Tunaona kwamba wana sehemu kubwa sana wanaochangia katika kilimo na kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana. Nachojua kwamba sisi kama idara ya mhasibu mkuu wa serikali tunao wajibu ule wa kuratibu, kama nilivyosema tangu mwanzo, kuratibu mapato ya nchi, kuhakikisha kwamba kulingana na katiba ya nchi inayosema ibara ya 135 inasema kwamba fedha yote itakayopatikana kwa kusudi la nchi lazima iende iingizwe katika mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Najua kutoka mfuko mkuu wa hazina ya serikali ndiko hela inatoka kwa ajili ya kuwezesha bajeti ya nchi. Na bajeti ya nchi kama ilivyo inagusa maeneo mengi. Unajua kwamba serikali haitakuwa na fedha au haitakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi wake kama vyanzo vya mapato yaliyokusudiwa kukusanya havitakusanywa, na vikikusanywa vinawezeshwa bado kurudi kwenye maeneo haya na kuweza kuwezesha kama ni eneo la kilimo liweze kuwezeshwa kwa wakati. Kwa mfano, upatikanaji wa pembejeo zinahitaji fedha, na pembejeo nyingi most of them zinaagizwa zingine kutoka nje, kwa mfano mbolea, hata kama ni kiwanda cha uzalishaji kiko hapa ndani ya nchi, lakini lazima uwezeshaji wa upatikanaji wa hizo pembejeo upatikane kwa njia ya fedha. Kwa hiyo fedha inapokuja kama kutoka kuja mfuko mkuu, aidha kwa wakulima kulima na wakafanya kilimo cha kibiashara, wakauza, wakaweza kumanage vizuri gharama zao za uzalishaji, wakaweza kupanga bei kulingana na gharama za uzalishaji. Manake ni kwamba kuweza kuhasibu gharama zako ulizotumia katika kuzalisha kile ulichozalisha, kwamba ni katika mifugo au kama katika kilimo, inakusaidia wewe kuweza kupanga gharama sahihi ya kwako ulioingia katika kuzalisha na kuweza kuweka bei sahihi itawezesha wewe kupata faida, na kutoka faida ile serikali ndiko inaweza kupata pia kodi kwa ajili ya kuwezesha pia kuendeleza huduma hizi za kilimo, huduma za mifugo, na matokeo yake ni kwamba sekta ikaweza kufanya vizuri. Nachojua ni kwamba na serikali pia imekuwa inaelekeza kwamba umuhimu wa watu kuuza katika masoko yale ambayo yanajulikana kwa usahihi, ili mtu asiibiwe na aweze kuuza kwa usahihi, serikali ipate kilicho cha kwake kutokana na kodi. Kwa hiyo nachojua ni kwamba kodi inapokusanya kwa wakati inapata namna pia nzuri ya kurudi ili kwenda kuwahudumia pia wananchi katika kuwezesha.
Pembejeo zikipatikana kwa urahisi, gharama ya uzalishaji wa chakula na hii mifumo kuiendeleza uzalishaji wa chakula, hii kauli mbiu itakuwa na maana sana pale itakapokuwa kwamba kuna urahisi wa fedha hizo kurudi huko na kuwezesha, kwa sababu mfumo unaweza ukawepo mzuri ndio, lakini ukawa hauna namna ya kuufund au kuwezesha uweze kuwa endelevu. Kwa hiyo ninachojua ni kwamba wananchi kama wananchi na wakulima na wafugaji, nguvu kazi hii iliyoko katika vijana na wanawake ikitumiwa vizuri na ikiweza kuwa facilitated kwa wakati, ni njia rahisi ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na uendelevu, lakini pia kupatikana kwa chakula kwa wakati, lakini pia mzunguko wa fedha ukawa mzuri, kwa sababu tunajua nchi yetu ina kauli mbiu inayosema kwamba uti wa mgongo wa nchi yetu ni kilimo, na kilimo kimebeba sio kilimo shamba peke yake, shamba linahudumia pia na mifugo. Kwa hiyo tusaidie basi kuona kwamba kama raia tunapokuwa katika uzalishaji wetu tunaweza kutunza gharama zetu, lakini pia tunaweza kuhakikisha kwamba matumizi yale yetu tunaweza kuyacontrol vizuri, na mwisho wa siku tukipanga bei, ni bei ambayo itatupa faida kutokana na tulichofanya, na mwisho serikali itapata kodi hapo. Nachoelewa pia ni kwamba gharama zile za uzalishaji zinapokuwa ziko chini, zikawa well managed, ni njia rahisi pia ya kuhakikisha kwamba hata chakula kinapatikana kwa bei rahisi na ambayo inawezekana kwa raia wote. Na sio hivyo tu, hata nchi inaweza kujipatia fedha za kigeni pale tunapoweza kuzalisha zaidi, kikaweza kutoka na kuuzwa nje ya nchi, tukaweza kujipatia fedha za kigeni.
Na pengine vijana wanaofika sasa kwenye maonesho haya wamekuja kwenye idara hii, wamependa kujifunza nini na nyinyi mmewaelekeza nini hasa kwa kumalizia kwa kifupi?
Wengi wanatamani kujua kwamba kama kuna uwezekano wa kuwezeshwa kupata fedha za kuweza kujitegemeza, lakini tumewaelekeza kwamba ni vizuri ukawa na mradi. Kama ni mradi ukawapo, ukawa umekuwa umeandikwa vizuri na namna ambavyo unaweza kuwa funded na namna management nzuri ya fedha kutokana na mradi ule ulioandikwa, ukapata ufadhili. Lakini pia njia tumewaelekeza ni muhimu kutunza kumbukumbu zako za uzalishaji. Umeingia gharama, labda umenunua mbegu ujue ni kiasi gani, umenunua labda umelima shamba ujue ni kiasi gani, umenunua labda mbolea ujue ni kiasi gani, ukaweza kuestablish zile gharama kwa urahisi. Ni rahisi kuweza kupanga bei ambayo haitakuwa nje ya soko, au unaweza kuitetea hata pale serikali itakapotaka kuregulate bei, unaweza wa kuonyesha gharama yako ya uzalishaji ikakusaidia kujua kwamba kwa gharama hizi na uwezo wa kupata faida hii. Kwa hiyo pasipo kutunza kumbukumbu sahihi za uzalishaji ni vigumu pia kuweza kutengeneza bei ambayo ni sahihi kulingana na gharama ulizoingia.
Asante. Na baada ya kutoka hapa, mwenyeji wangu mwingine bila shaka atajitambulisha anaitwa nani, nazungumza na nani,
Kwa majina naitwa Eugenia Mtanda Jailo, ni mhasibu mkuu.
kuna jambo gani jipya kwa Nane Nane kwa kifupi?
Jambo jipya Nane Nane, kama tulivyokutana na hii kauli mbiu kwamba vijana na wanawake ni msingi imara kwa mifumo endelevu ya chakula. Sisi kama idara ya mhasibu mkuu wa serikali tunawezesha nyanja nyingi. Kwa mfano sisi idara yetu voti 23 tunawawezesha wastaafu, wale wastaafu ambao hawachangii kwenye mifuko, wanalipwa na mhasibu mkuu wa serikali kupitia mfuko mkuu. Sasa kulingana na hii kauli mbiu, mimi nilikuwa naomba kuongea na hawa wastaafu ambao tunawalipa pension. Tuna mafao ambayo tunawalipa mtu akistaafu. Kuna kustaafu kwa hiari miaka 55, kuna kustaafu kwa lazima miaka 60, lakini wote wale wanapata mafao, ambao kuna mafao ambayo analipwa anapostaafu hapo hapo, na mafao mengine anakuwa analipwa kila mwezi, ile tunaitwa pension ya kila mwezi. Sasa katika haya mafao mimi naomba kuongea na wananchi wastaafu. Kustaafu sio lazima uwe umeondoka, ni kuanza, ni kujiandaa. Unapofanya kazi jiandae, fanya ile saving. Unapata mshahara wako, una save, unatunza kiasi fulani. Kwa hiyo kwa mfano kama maonyesho ya kilimo, unaweza kuanza mapema ukiwa bado uko kazini, katika hizo savings zako ukawa una save, ukaanzisha shamba lako la kilimo, mpaka unakuja kustaafu umeshakuwa mkulima mkubwa au mfanyabiashara mkubwa sana. Kwa hiyo na baada ya kustaafu Miaka 55 umeondoka kwa lazima, kwa hiari. Miaka 60 ambayo ni kwa lazima. Mimi na washauri wastaafu, haya mambo ya kusema kwamba sisi tumestaafu ndio mwisho wa maisha, hapana, maisha bado yapo. Kama hii fursa iliyopo hii, nguvu kazi, miaka 55 bado ni kijana, miaka 60 bado ni kijana, fursa zipo. Hiyo pension unayopata kila mwezi, fungua shamba. Fungua shamba huko Rungwe, shamba kubwa. Huku Mbeya wanalima michele, nenda huko kalime shamba kubwa la michele. Homba, kuna huduma zinapatikana, utaomba, utapata pembejeo, utapata nini, unalima shamba kubwa, unakuja unauza. Utagundua kwamba maisha ya kustaafu ni maisha mazuri na utaishi vizuri mpaka mwisho wako unakuwa mzuri. Lakini kwa kule kuto kujiandaa ndo kunapelekea wastaafu tukate tamaa.
Neno lako la mwisho sasa kabla sisi kuondoka hapa.
Mimi kusema ukweli napenda, yani napenda sana wastaafu kwa sababu na mimi nitastaafu. Napenda sana wastaafu. Mimi nawasisitiza wastaafu, jamani, hebu kweni na hii nidhamu ya kutunza pesa. Kweni na nidhamu ya kusave. Hakuna hela ndogo. Kama pensheni yako ni 300,000, hiyo hiyo inaweza kuishi vizuri. Na kama nilivyowaambia kwanza mwanzo, tuwe na taratibu ya kuanza kusevu bado tupo kazini, sio kusubiri mpaka miaka 60. Walioko maofisini wanisikie, unapoingia kazini anza na yani uwe na picha huku kichwani kwamba nitafanya nini.
Pale pale. Asante. Na uzuri wa maonesho ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Anza mapema kujiandaa kabla ya kustafu. Ni ujumbe ambao unakamilisha mazungumzo yetu kutoka katika idara hii ya Mhasibu Mkuu wa Serikali. Kikubwa ni wewe mwananchi basi kuweza kufika hapa, na hakuna anayekusukuma, kuwa na mwamko kuja hapa kuweza kupata taarifa mbalimbali. Ndalini Media, popote tunakufikia. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika Maonesho ya Kimataifa ya Kilimo Nanenane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.